Leo Rashid, ni kama vile siku moja ulitamka tukiwa Kudzacha zile za mwanzo mwanzo, ukasema usikimbilie kitu kama hukiwezi, maana kina sharia yake. Kwa hivyo kila leo wewe ukitaka kuoa jitayarishe kwanza, jua mimi nataka kuoa, mimi nitatafuta mwenye tabia, jua wazazi wake walivyo. Watu wengine husema oh, penzi si wazazi. Kama si hao wazazi, ungemtoa wapi huyo wa kumwoa? Na wazazi pia huingia ndani ya ndoa akarekebisha. Kuna mzazi mwingine unaweza pata anapenda mume wa mtoto wake kabisa, kwa sababu hataki aibu. Oh, mtoto wako aliolewa juzi tayari amepata talaka. Kwa hivyo ni nyinyi ukimbilia, na penzi si kitu cha kukimbilia, Mwamkondo, kwa sababu penzi la haki likikushika, hata wewe una ile feeling kweli kwamba huyu atakuwa mume wangu juu amenipenda dhati, ananipenda na moyo wake wote. Kwa hivyo mkianzana mkiwa vile mko pamoja, hakuna pahali mtateleza, kwa sababu yale iko penzi lile original, si hizi ati penzi penzi la juujuu, Mwamkondo, penzi lile la halali, penzi lile hata ukikaa kama hujamuona Mwamkondo dakika 5 una wasiwasi, unataka kujua yuko wapi. Akiwa hata ndani analala, waenda kumwamsha, wamwambia Mwamkondo, leo umelala sana. Hiyo yote ni wito wa penzi. Kwa hivyo utajifungua kwa chochote, kwa kila kitu utampa. Na nyinyi makosa ya kileo, ndoa za kileo, unapooa hukai chini ukajadiliana na mke wako. Yeye hata kama huna vya kutimiza, akikwambia nataka, sawa, nitafanya. Sasa pale ilikichelewa, ndio sasa ukiona hata ukiweka pesa kwa wardrobe anakwambia oh, mimi nilitumia zile pesa, kwa sababu haujakaa kikao na yeye chini mkaambiana mwenda wapi na munafanya nini na ndoa ni kitu gani. Ndoa si kitu cha kuja na kwenda. Watu wengi wana ndaolewa tu nisipotosheka nitawacha. Hiyo hata Mwenyezi Mungu hapendi. Ndoa ni kitu chenye thamani, na ndoa ni nguzo moja ile Mwenyezi Mungu anaipenda kabisa, Mwamkondo. Kwa hivyo wakati ukijitosa hapo, kaeni chini, mshaoana kuisha. Haya, mke wangu, ndio umpate mapema mapema, ama kabla hujamuoa tutaoana eh. Sasa mke wangu, mimi nikikuoa Mwamkondo, niko hivi, niko hivi, niko hivi, na wewe uko hivi, na akwambie na mimi niko hivi, niko hivi. Je, tutaezana? Tutaoa tuishi, ama tutakuwa tupotezeana wakati? Pale utaona mvuto. Ndio siku akija ndani ya nyumba kukiwa na upungufu, utamkumbusha siku fulani tulikaa, mama watoto ama mke wangu, si tuliongea juu ya hii na hii, kwa sababu binadamu heshi mitihani. Leo Mungu anaweza kukupa uwe na bibi kisirani kama hizo, anazibana kwanza aone huyu ni mke mstamilivu ama si mke mstamilivu. Na wewe pia kabla hujafanya hivyo, umepatiwa mlolongo mzuri, ukaonyeshwa namna ya kupewa, namna ya kutoa, namna ya kugawa, namna ya kuangalia wazazi wa mke, namna ya kuangalia wazazi wa mume. Kwa hivyo ni lazima wewe pale ukijitumbukiza ndani ya ndoa usiwe na shaka ati siku 2 atantoroka, siku 2 nitampa atosheki. Nyinyi ndio mnafanya visitoshe, kwa sababu umwambii mke wako napata shilingi fulani. Ukimwambia ye pia atakuwa anafanya budget.